Kufuatia kwa habari za kuvunjika kwa ndoa ya Esma Platnumz na Jembe, tunakumbuka kwamba kuna video ambayo ilisambaa mitandaoni. Jembe mwenyewe akasema kwamba ile video alikuwa amelewa, akaomba radhi na akasema kwamba anampenda mke wake ambaye ni Esma Platnumz, lakini sasa kuna video nyingine tena imevuja. Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kuhusiana na hii relationship ya Esma na Jembe, huku wakati huo huo ni kwamba Esma yeye msimamo wake bado ameuweka pale pale kwamba anachotaka yeye ni taraka yake tu. Taraka tatu azikute dukani, mshenga atumwe apeleke taraka dukani kwake pale Sinza jijini Dar es Salaam. Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuja kulizungumzia hilo swala, na kwa mujibu wa taarifa ambazo za ndani kabisa unaambiwa kwamba huyu Jembe bwana ameachana na Esma, amepata mwanamke mwingine ambaye ni kibonge. Sasa wadau huko mitandaoni wanasema kwamba kwa nini wadada vibonge wamekuwa wakiiba sana waume za watu? Huyu hapa si mwingine bali ni Gift amekuja kulizungumzia swala hilo kimapana zaidi. Nataka hapa umsikilize alichokisema.
Haya, wanawake vibonge, niitieni wanawake vibonge, wanawake vibonge haraka haraka, mje mbio mbio, sogeeni hapa na kesi yenu. Vibonge naomba huko mlipo sogeeni, itaneni hapa, tagianeni na kesi yenu. Haya, nyie vibonge mna shida gani? Nyinyi wanawake vibonge mna shida gani? Kwa nini mnapenda kuiba wanawake wanaume za watu? Hivi unajua hizo wanaume za watu ni vibonge? Vibonge. Vibonge mtanisamehe. Hivi kwa nini mna shida gani? Kwa nini mnaenda kumwibia Esma mwanaume wake? Alafu nirudi kwako Jembe. We Jembe, we baba, ile video ya kwanza ulisema oh, ile ilikuwa pombe, mke wangu nisamehe. Hii video ya pili aliyoiposti Maimasa, huna cha pombe baba, mkavu, una cha wanzuki wala gongo. Mkavu mama, unajibebisha, mnabebishana, iko kibonge. Kwanza wewe kibonge, nikwambia mwanamke kibonge kujibebisha kudeka hata upendezi. We kibonge. Ninachoka. Jamani, ila wanaume jamani, ila wanaume kuwatetea ni ngumu jamani. Wanaume kuwatetea ni ngumu. Kesi za kuachwa zimekuwa nyingi. Hasa hivi usipoangalia ukiamka, ukilala ukiamka asubuhi unajikuta tayari ushaachwa bila sababu, au mwanaume wako ukasha kapostiwa. Jamani, kitu gani? Na nyinyi wanawake mnaodate na wanaume za watu, kwa nini mnafanya kuvujisha hizo video? Kwa nini kwanza wewe, kwa nini wewe mume wa mtu unakubali mpaka unarekodiwa? Wewe si unajijua mume wa mtu ni kwamba huna adabu, huna heshima. Kwa nini unakubali unarekodiwa na yeye ni mume wa mtu? Unataka mke wako afedheheke au kitu gani? Wewe yani ni wa kukamatwa jembe, kutiwa makofi, Esma akufungie ndani kutwa nzima akupiga vizuri sana. Jamani. Hata kibonge hana kosa, kibonge sio umemtongoza. Hapo wa kupigwa ni jembe. Esma kamata jembe, fungia ndani, tandika, usimuache mwanaume aachwe kwa kuchiti, ila mfungie ndani, mkungute kuanzia asubuhi hadi jioni na usiku. Haki ya Mungu, joking, sio kampiga kweli mkaka watu ukamuua. Ila vibonge mmeupiga mwingi. Haya, maua yenu chukueni.
Yeah, so hayo ndiyo maoni au mambo ambayo amekuja kuyazungumza Gift kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na relationship ya mwanadada Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni mengi. Bwana, baada ya video ya Jembe ambaye alikuwa ndiye mume wa Esma Platnumz kusambaa mitandaoni kuvuja bwana, ni kwamba Esma bwana amekuja kutoa neno hapa. Kuna neno ambalo Esma amekuja kuliweka, ambapo hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, ambapo hapa bwana kuna mdau amekuja ameandika kwamba bwana, wiki hii ni kama vile imekuwa wiki ya balaa kwenye ulimwengu wa mapenzi, na hii pia imemkuta dada yake msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika heri alikuwa ameandika kuhusiana na aliyekuwa mume wake ambaye miaka 2 iliyopita walifunga ndoa na ilikuwa ni tarehe 23 Februari mwaka huu mwaka 2024. Bwana, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akipokea video nyingi sana kuhusiana na aliyekuwa mume wake, na pia vile vile amemtumia ujumbe. Ameandika kwamba bwana, nimekuwa nikipokea video za watu kutoka kwa watu wengi sana wamenitumia. Niseme tu kwamba alhamdulillah, nawatakia mapenzi mema na safari njema. Jembe Wani, uwe na furaha katika safari yako mpya. Nilikupenda ila Mungu hakupanga. Tumalize safari yetu pamoja. Ameandika hivyo Esma Platnumz.
Ukiusoma ujumbe huo wa Esma bwana, unaonyesha kwamba una majonzi mazito kweli kweli. Bwana, kwa namna moja au nyingine bwana, unaonyesha kabisa kwamba kilichotokea hakijamfurahisha Esma. Issue ya mahusiano yake yeye na huyu jamaa anaitwa Jembe One kuvunjika ni kitu ambacho yeye Esma hakukitaka, lakini ndo hivyo tena, mambo yamekuwa, imebidi tu amtakie kila la heri katika mahusiano yake mapya. Lakini pia katika Insta story pale Esma Platnumz bwana ameweka ujumbe katika Insta story, ameandika kwamba talaka yangu ya tatu unipe mpe mshenga aipeleke dukani nami niipate shekhe mwenzangu. Ameandika hivyo Esma Platnumz. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, mambo ni moto kweli kweli, kama unavyoelewa kwamba hii issue ya hizi video imeibua mjadala mzito kweli kweli, na issue ya mahusiano ya Esma Platnumz ni moja kati ya story ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizifuatilia, wameona zikiwa zinayumba kwa miaka mingi. Naam bwana, katika mapenzi au mahusiano ya mwanadada Esma Platnumz, huyu ni dada wa Diamond. Bwana, anaona kama vile na yeye pia yamemkuta mazito, maana siku ya jana nadhani utakuwa unakumbuka ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana, ni sakata zima la Romy Jons, kaka wa Diamond, na yeye pia mahusiano yake yalikuwa yameshaanza kuvurugika baada ya mkewe kutangaza kwamba yeye siye mke tena wa Romy Jons. Sasa upande wa pili huku pia kwa Esma Platnumz napo mambo yameshaanza kuwa chembwele, kwa sababu bwana, ukifuatilia vizuri huko mitandaoni ni kwamba utakuwa unaelewa kabisa kwamba Esma Platnumz alikuwa ametulia kwa takriban miaka kama 6 hivi, alikuwa yuko tuli, ametulia na mumewe ambaye anafahamika kwa jina la Uchebe kama sikosei, if I'm not mistaken, huyu jamaa jina lake nadhani ndo hilo. Lakini bwana, at the end of the day ni kwamba wamedumu kwa muda mrefu, na tunafahamu kwamba Esma amehangaika kwa miaka mingi sana kuwa na wanaume tofauti tofauti, lakini at the end of the day tukaona kwamba ameamua kutulia kwa huyu jamaa. Lakini hivi karibuni bwana, tumeanza kuona tena mambo yameanza kuwa chembo, ilikuwa ni huyu jamaa ameshavujisha video huko mtandaoni akiwa yuko na mwanamke mwingine. Kuna video ambayo ameonekana akiwa yuko kwenye gari ananyonya na mate na mwanamke mwingine, alafu hiyo video bwana imekuja imesambaa mitandaoni, which means kwamba penzi la Esma Platnumz na huyu jamaa liko hatarini kabisa kuvunjika. Bora haya mambo yangefanyika off camera, alafu Esma mwenyewe angejua jinsi gani ya kuhandle hii situation, lakini hii issue ya hii video kuja kusambaa mtandaoni, alafu Esma ameiona na Watanzania pia wameiona, ni amemdhalilisha vibaya mno, na ni jambo ambalo tena Esma hawezi kujivunia mwanaume wake, kwa sababu hata kama akijishaua vipi na huyu jamaa, watu watakumbushia hii video. Kwa hiyo hapa bwana, inaonekana kabisa kwamba mahusiano haya bwana yameingia shubiri kweli kweli, na ni jambo ambalo linaweza likapelekea haya mahusiano yakawa yamevunjika. So video zimesambaa mtandaoni, page mbalimbali za udaku zimeposti kuhusiana na hii video. Hatujajua kwamba nani ambaye ameanza kuzivujisha, kwa sababu hapo katika hiyo gari alikuwepo ni wako wawili tu, huyu mwanamke na huyu jamaa ambaye ni mume wa Esma, lakini aliyezivujisha hajajulikana ni nani. Sasa at the end of the day ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii situation na mambo yamekuwa ni very heated online. Karima Story bwana ameposti hiyo akaandika hapa, maana afu actually sio kwamba hii video imevuja, ni kwamba walikuwa wako live Instagram. Umeona bwana, yani hii video bwana walikuwa wako live wanajirekodi, kwa hiyo kuna mtu ame screenshot na kuiposti. Kwa hiyo wadau nadhani walishtuka kuona kwamba imekuwaje mume wa Esma anafanya vitu kama hivi, ni kwamba ameachana na Esma au la.